Huyo anayosema atakuwa akili yake sio nzuri kidogo, kwa sababu ameangalia kwamba sie leo tumekuja kwenye mazoezi, akitaka kuona kwamba tulicheza mpira uliochezwa vizuri angeangalia mechi ya juzi, alafu asingediriki kusema hicho alichokifanya. Tumekuja kipindi cha pili, mali imekaa chini, mali imetembea, baadhi ya wachezaji ambayo hawapatigi nafasi kwenye kikosi cha kwanza ndo wameshindwa kuscore vizuri.
Lakini mchezo kipindi cha pili naona mkaingiza zile mali zenu Chama, Saido, kama mlizidiwa.
Wachache kidogo, wachache kidogo. Sio umezidiwa. Yaani unajua unakwenda na mbinu kwa sababu kuna wengine walikuwa wanaumia kwa ulazima. Yaani unatakiwa kumfanyia sabu ya lazima. Umeona Sakho ameumia, lakini Hemedi Sewadogo ameumia, Jean Othos Baleke ameumia, umeona? Kwa hiyo ina maana wengi walikuwa wanaumia umia. Kwa hiyo lazima ufanye sabu ya lazima, mtu anayeumia umtoe, alafu umuingize mwingine. Kwa hiyo ina maana ile sabu sio kwamba kusema kwamba nimelazimika kuingiza, lakini tulikuwa lengo letu sisi, hawa ndugu zetu tumewaita sisi hapa na wamekuja, sisi ndo wenyeji wake na ndio tunaoshiriki pamoja kucheza kimataifa na si wengine wowote. Ndio maana yule ukamuona hajaweza kucheza na timu nyingine hiyo ya Bora Kupata, hao hujawaona wamecheza na timu nyingine, hawa ndugu zetu ya Bora Kupata tumekuja wamecheza na sisi na baadhi ya ndugu zetu wengine.
Nani? Nani? Lakini watu wanasema mbona hujamwalika mtani na wewe ulikuwa mwenyeji wa Al Hilal? Umemwogopa?
Yes, vizuri sana. Mtani sasa anashiriki mashindano gani? Tumewapa wale ukomavu wale wengine ambayo wanajaribugi kwenda kucheza shirikisho alafu wanashindwa. Tumewapa wakomavu wale. Ye yule yupo kwenye kombe la washindi, angemwita yeye mwenzake TP Mazembe acheze naye, ndio kiwango chake. Kwa sababu huyu alishamng'oa meno tayari. Kama unakumbuka, huyu ndo alompa kilio kikubwa hadi kufikia hivi sasa yuko shirikisho. Ile ya wala miogo sijui ya nini ilitokea kwenye huyu huyu. Umeona? Kwa hiyo huwezi kumpa tena huyu huyu wa simu wake yeye. Anaweza akamuumizia wachezaji wake ili asiende kufanya vizuri klabu bingwa.
Lakini sasa vipi nyewe mmejiandaaje kwenye kwenda klabu bingwa huko?
Tumejiandaa vizuri, kina wanasimba wanajua. Dada yangu huyu hapa umemuona kaja kwa shauku kubwa kabisa kuja kuhakikisha kwamba timu yake na kaja kutoa support. Lakini mechi ya juzi na Singida, shangazi yake mtu umemuona kaja. Sasa ule ndo mpira sasa wa kimataifa tumecheza, ambayo kuna kitu tunapata. Leo ulikuwa unacheza kama kuwakirimu kimvuli tu, hamna unachokipata. Ndio maana ukaona hata kikosi cha kwanza alianza mmoja tu Enonga, ambayo yeye alikuwa mgonjwa hapo nyuma, alikuwa hana mechi fitness, kawekwa kidogo afanye vizuri ili mradi aendelee. Kwa hiyo ndo maana unaona kwamba ilichokuwa ndo kile. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji kocha anawaangalia, huyu namtaka atanifaa, kama huyu ataumia, huyu atanifaa. Lakini umemuona leo Mwaisa Mtumbaya, Beno Kakolanya amefanya vitu vikubwa ambayo wana Simba walikuwa hawaviamini. Sasa leo amevionyesha hadharani. Tumepata chachu moja kabisa ya kuona goalkeeper hata kama Aisha atapata shida, basi hatuna wasiwasi kwenye uwanja wa golini pale.
Vipi unamwonaje Baleke? Ana balaa huyo au kwa kawaida watu wanavyosema?
Baleke hatakiwi kubezwa, hatakiwi kubezwa. Hata hao wenyewe wanamjua kwamba Baleke yukoje, tofauti na mchezaji wao walomsajili na matashtiti, alafu mwisho wa siku kukawa hakuna kitu. Kwa hiyo ina maana watu wanajua yes, hakuna kitu, na kuona kama umeguna.
Kivipi?
Tumemuona mechi ya kwanza akacheza dakika 20, tukamsikiliza msemaji wao Ally Kamwe akasema ana mikimbio mizuri. Tulifanya hesabu ya mikimbio yake tulipata 6 na mnazi mmoja. Mnazi mmoja vipi? Alipata faulo kwenye 18 akapiga ndege, yani makamo ya gorofa. Yani lile goli bora lingekuwa hapa ipite hapa, lakini imepita juu kabisa. Tulimuona mechi ijayo nayo tukaona kafanya vitu vya ovyo, mpira umekuja hajaujua auweke tumboni au uweke gotini au mguuni, kaingia nao, mwisho wa siku umeenda nyavu ndogo. Kwa hiyo ina maana yule ndo alomsajili. Ndo maana nasema kila siku hii familia ya wenzetu Bora Kupata huaga wanasajili madunduka, lakini Simba hatutaki kumuiga yule. Yaani tukimsajili mchezaji basi wajue hii familia sio ya kusajili madunduka. Ina maana madunduka wanakuwa kule. Kama umemwangalia kabisa Kambole yuko wapi? Kaondoka. Ana alichokifanya, kachukua hela yake kaondoka. Yakubu yuko wapi? Bigirimana yuko wapi? Hadi leo unamwangalia hata Tuisila Kisinda sijui waliaja gani kumleta. Swala mzee hamna kitu. Ina maana wote ile ile. Kwa hiyo Simba hatutaki kuwa kule sisi. Mchezaji wa Simba leo akipata nafasi basi anatakiwa kuitumikia Simba kwa bidii ili mradi ajihakikishie kwa nini viongozi walimsajili. Hatutaki na tutapiga kelele. Mchezaji akijijua, mbona Simba unawaona mashabiki wote Ukifanya mabaya kila siku kila siku kila siku watakuzomea, lakini ukifanya mazuri watakupenda, watakupa sifa hata zisizotakikana. Kwa hiyo wachezaji wajue na viongozi hili wanajua, ukifanya vizuri basi wewe ndo Simba, kwa sababu unasajiliwa kwa ajili ya kufanya vizuri. Sie Simba ile ya zamani ya kina Papandau, sie tushamaliza huko, hatupo kule tena, tupo kwenye Simba ya mwekezaji, Simba ya kufanya vizuri. Ndio maana unaona ndani ya miaka 5 6 hii tunaenda kimataifa na tunafanya vizuri. Hakuna timu nyingine inayoweza kufanya vizuri kimataifa ikafika at least robo finali kwa misimu hii, hakuna. Huyo ndugu yetu bora kupata unayomsema, mara ya mwisho yeye kucheza klabu bingwa hatua ya makundi miaka 26, wewe hujazaliwa, hujamuona. Sasa kama wewe unashangilia bora kupata, ujijue kwenye klabu bingwa tunayocheza Simba hii, mara ya mwisho miaka 26 iliyopita ndo ulicheza makundi, hujawahi. Kwa hiyo Simba apewe heshima yake ndani ya miaka 6 ya mwekezaji, imefanya mambo makubwa kabisa.
Lakini mtani anasema wewe unasajili wazee.
Wazee hao hao, lakini baadaye unapata na wajukuu. Yaani wazee hao hao baadaye tuna jukuu. Si unaona? Walokuwa wanamsema nani usiji Saido mzee, unamuona anayoyafanya. Lakini unakaa Onyango mzee, unamuona Onyango anayoyafanya. Kwa hiyo kila atakayosema Simba tuko makini kwenye usajili. Na mchezaji anayosajiliwa lazima afanye vizuri. Akifanya vibaya tutampa muda. Atafanya vibaya kweli tutamuimba mashabiki. Hatuwezi kukosa kumuimba. Na tukimuimba viongozi wakijua wanamwacha. Hatuwezi kunani. Sisi tulikosea kwenye wachezaji hawa wawili tu, Okwa na Akpan walikuja kuna nini, lakini wako wapi? Angekuja leo Sewadogo, angekuja leo Baleke, ndo nafasi zao wamechukua wale. Nafasi ya mzungu kachukua Saido. Kwa hiyo tumefanya usajili mdogo tu, lakini unaleta matunda kwa Simba. Kikosi cha Simba sasa hivi ukikiangalia mstari wa mbele pale, vita kubwa sana, kwa sababu pale mbele, mstari wa mbele ule wanatakiwa kucheza wachezaji wanne, lakini ukipiga hesabu kuna Boko, kuna Moses Phiri, kuna Baleke, kuna Chama, kuna Saido, kuna Sakho, kuna Okra, yani kuna wachezaji zaidi ya 9 wote wanagombea ile nafasi. Sasa usifanye mchezo. Kwa hiyo kila mchezaji anatakiwa kujituma zaidi ili kumuonyesha kocha kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani. Ukikaa ukitaka kuamini hiyo, hebu muangalie Sakho. Sakho sasa hivi unamuona mambo ya kitoto yote kaacha. Sakho anapokuwa uwanjani anafanya vitu vikubwa vikubwa ambayo hatutarajii. Yule ndio Sakho wa kupostiwa CAF. Kila kukicha anapostiwa ndo yule.
Kwani wengine hawaposti CAF?
Ah, subutu. Si wanalalamika mpaka walifikia kusema kwamba admini wa CAF Gift Macha. Yaani wanaona wivu, mara leo Aishi, mara leo Shomari. Shomari kwenye mashindano hayo ya kimataifa anashipiga tu miasisti. Miasisti sasa asipostiwe kwa nini? Kwa hiyo wao yani wao wapostiwe wamefanya nini kikubwa?
Wameingia michuano ya shirikisho.
Sasa ya shirikisho si kombe la waloshindwa. Ashura Cheupe si alisema hili kombe hili halina maana? Au amesahau Ashura Cheupe kasema hili kombe la watu walioshindwa wasitambe kwa hii ruza sijui nini. Kombe la kweli kabisa la kiume ni lile. Kombe la washindi, klabu bingwa washindi, lile ndio kombe lenyewe. Huku kwingine ukishindwa kule umevunja ungo, basi ndio unakuja unawekwa ndani huku kwingine.
Lakini mnaenda kukutana na Raja Casablanca.
Wala hatuhofii. Raja sasa hivi anatetemeka huko, yanagonga chupi huko alipo, anajua kabisa pale kwa Mkapa pale yule tatu anachukua. Sasa yeye alipokuwa kule anajikinga, sijui niende kule nikacheze counter attack, nizuie tu zisiwe nyingi, nsije nikachezea hamsa kule tukatafutana nikapotea moja kwa moja. Yani yeye huko alipo, kama aliweza niliweza kumuua Al Ahly, sasa nitamshindwa yule. Nimemuua Zamalek, nimemuua nani Kaizer Chiefs hapa Orlando nimemuua, nitamshindwa Raja bwana. Raja yeye huko anaunyaunya, anakaa na bwana pale pale, ngoja nichukue changu mapema. Hiyo mechi anayoanza atakayekutana naye amfunge Vipers, abebe kabisa tatu. Akija huko anajua kabisa tatu anaiacha, lakini atakwepa tu asipigwe goli nyingi. Na kama saa hizi jua linawaka kali, baadaye unamuona Saido yuko pale, Chama yuko pale, Baleke yuko pale, Sakho yuko pale. I say balaa hilo. Hii Simba, wana Simba wote wanaona wanachelewa. Na Simba hii sasa hivi iliyokuwa ya sasa hivi kama umeiona, umemuona Agosto kalala kule kalala huku, ukamuona Big Bullet kalala kule kalala huku. Kwa hiyo ina maana tunapokwenda sasa ni sehemu kubwa kubwa ya wana Simba kujifariji. Sisi kama tungekuwa na birthday kama hao jamaa, kila wakifanya kitu birthday, sijui mchezaji wao sijui kapewa tunzo birthday, sijui nini shirikisho birthday. Yani sasa hivi ingekuwa balaa hapa, ingekuwa rais angekataza nyie kila siku vurugu vurugu haitakiwi.
Jezi bado, lakini jezi za kimataifa mpaka leo.
Sisi ndo wa mwanzo, sisi ndo wa mwanzo, hatuna wasiwasi. Wao waliowahi, si umeona sisi tulikuwa na Simba Day, wao wakaja wakaanza Yanga Mwananchi, hatujaiga hii yetu, lakini vitendo vinavyofanyika lengo ni lile lile moja, kuwatambulisha wachezaji, watu kujua ni hiyo. Kwa hiyo ina maana ile sasa sisi tulikuwa tunafanya tarehe 8, wao sasa wameshusha tarehe 7 sijui 6. Yaani wanaanza wao. Kwa hiyo na hii wamejiona wamepata bahati kucheza huku chini Ruza. Kwa hiyo na wao wakataka wafanye visit Tanzania, mwisho wa siku wanaingiwa na tamaa. Wameingia kwenye tamaa saizi hapa na nani wanataka kung'oa na meno huko. Haujasikia? Mshike mshike ndege tunduni. Huyu anadai, huyu hivi. Huko hiyo walipo huko. Kwa hiyo ina maana hawa mambo wakifanya haya shida. Weka unakumbuka hii hata Yanga Mwananchi kama unakumbuka walivyoanzisha mbele, ikawa kila miaka wanakosea. Mwaka mmoja ilikuwa Mama J, wamefanya hivi na hivi, sisi tukataka tuandamane, wasifanye haya, lakini wakafanya jambo lingine tena, wakamleta msanii wao sijui Nandi, wamemtia kwenye banda la Tigo Pesa, wamemuingiza hapa. Wakafanya nyingine Ashura Cheupe, wamemleta kama mwali, wanamtia maua maua. Wakafanyaje sijui wamecheza kimataifa, mwisho wa siku wameenda kwenye banda Coco Beach na Bambeti, wana nani uma UTI. Sasa hayo mambo gani bwana? Haya vai hayo, waache. Kila wanapojaribu kutuiga wanashindwa, mwisho wa siku wanaharibu nchi.
Mzaramo, asante sana.
Ah, nakushukuru.